Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? E bwana, leo tunaye mmoja kati ya comedian ambaye anafanya vizuri na yuko moto sana sana sasa hivi Bongo Tanzania, na naye si mwingine ni comedian Kitenge. Kuna story nyingi sana. E bwana, ile tukio zima ambalo limeendelea la Shilole, kusemekana amepokea kichapo kikali sana kwa Uchebe. Kwa upande wako wewe mtu umepitia kwenye mahusiano, unaweza ukazungumziaje kwanza kile kitu ambacho kimetokea hivi karibuni?
Wanawake wanahitaji hekima, wanawake wanahitaji ustahimilivu. Alafu hakuna binadamu aliyekamilika. Kweli anaweza kakuudhi. Na kukuudhi sio mwanamke tu, hata mwanaume pia anaweza kukuudhi. Lakini jinsi ya kumhendo huyu mwanamke usimuhendo kama mwanaume mwenzio. Alafu ukizingatia huyo ndio mwandani wako, unajua eh? Kwa hiyo kama amekukosea fikiria mara mbili. Hasira wote tunazo, wote tuna hasira, wote tumeumbwa na nyongo, tuna sumu. Lakini fikiria mara mbili kabla hujanyanyua mkono wako. Kweli wanakera. Kwa baadhi yao wanakera sana, lakini usichukue tu maamuzi ya haraka haraka kwenda kumpiga mtu na nini. Sio vizuri. Inatanish, inaharibu picha yako, picha ya wanaume wenzio kwenye society. Kwa mfano sasa sisi tuna mashabiki wengi sana nje. Wanaanza kuhisi kwamba wanaume wa Tanzania, wanaume wa Tanzania hamna kitu yani. Lakini sisi ndio kwa tunasifika. Mimi wakati nasoma Uganda, tukiingia tu shule, mnaonekana nyinyi ndio mnajua mapenzi. Hawa ndio watu kwa kutuoa sisi, unajua eh? Sasa picha inakwenda inabadilika. Kwa hiyo tusiharibu utamaduni wetu. Kumpiga mwanamke sio utamaduni wa Mwafrika, sio utamaduni wa Mtanzania, sio utamaduni wa mtoto wa Kiswahili. Sio utamaduni. Yeah. Tusiende na utandawazi. Kwanza wazungu kwanza wapigani. Tabia hizi tumepata wapi?
Kwa hiyo hata kwa mfano sister yetu labda ulivyokuwa na mahusiano na Beyonce. Kwa hiyo hata angefanya kitu gani wewe usingenyanyua hata mkono wako
Kwanza ningeshampiga mpaka alichonifanyia mpaka sasa hivi ningeshampasua pasua mpaka muda wangu. Kwa mtu mwingine angeshampiga, lakini mimi niwe kama balozi kwa wanaume wengine. Hatutakiwi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nimefanyiwa makubwa bro. Tena inawezekana makubwa zaidi hata Shilole alichofanyiwa, lakini yeah, nakuwa cool tu, naendelea kuhandle maisha yangu.
Lakini kwenye maisha yako useme hauwezi kumsahau kabisa Beyonce.
Yule paka shume yule.
Kwa hiyo utamsahau kweli kwa karibu karibu hapa?
Amna, unajua watasemaje? Hii ni philosophy iliyopo. Anasema msamee adui yako lakini usimsahau jina. Mimi nimemsamehe lakini jina lake nalikumbuka kwamba siku nyingine jina tu likija huyo weka mbali na watoto. Iko hivyo ya.
Bwana anakuambia kwamba mtu ambaye amekuingiza kwenye ulimwengu mwingine ukajua raha nyingine ni kwamba ni ngumu sana kumsahau.
Sio hivyo.
Kwa hiyo inaonekana bwana Kitenge comedian, lakini hatujaona vitu ambavyo vimetokea. Tulizani labda utakuwa kama Uchebe hivi kwenda kuchafua chafua mtu tandika sana kama ambavyo alimfanya dada yetu Shilole.
Mwanamke apigwi. Mwanamke apigwi. Alafu mimi ni mtu ambaye najitambua pia, naweza yaani mimi siwezi hata ukanikosea sasa hivi nikokota jiwe nikakupiga, no. Huwa nafikiria mara mbili kabla sijafanya kitu. Ingekuwa kama nikumpiga ningeshamsambaza, nishampasua pasua, nimemsambaratisha vibaya mno. Lakini mwisho wa siku unawaza, unaangalia huyu mtu sawa amekufanyia ubaya. Unajua kila kibaya ukigeuka the other side kina mazuri yake. Hakuna mtu ambaye anakuwa mbaya completely. Unaona eh? Na kukuudhi sio mwanamke tu, hata mwanaume pia anaweza kukuudhi. Lakini jinsi ya kumhendo huyu mwanamke usimuhendo kama mwanaume mwenzio. Alafu ukizingatia huyo ndio mwandani wako, unajua eh? Kwa hiyo kama amekukosea fikiria mara mbili. Hasira wote tunazo, wote tuna hasira, wote tumeumbwa na nyongo, tuna sumu. Lakini fikiria mara mbili kabla hujanyanyua mkono wako. Kweli wanakera. Kwa baadhi yao wanakera sana, lakini usichukue tu maamuzi ya haraka haraka kwenda kumpiga mtu na nini. Sio vizuri. Inatanish, inaharibu picha yako, picha ya wanaume wenzio kwenye society. Kwa mfano sasa sisi tuna mashabiki wengi sana nje. Wanaanza kuhisi kwamba wanaume wa Tanzania, wanaume wa Tanzania hamna kitu yani. Lakini sisi ndio kwa tunasifika. Mimi wakati nasoma Uganda, tukiingia tu shule, mnaonekana nyinyi ndio mnajua mapenzi. Hawa ndio watu kwa kutuoa sisi, unajua eh? Sasa picha inakwenda inabadilika. Kwa hiyo tusiharibu utamaduni wetu. Kumpiga mwanamke sio utamaduni wa Mwafrika, sio utamaduni wa Mtanzania, sio utamaduni wa mtoto wa Kiswahili. Sio utamaduni. Yeah. Tusiende na utandawazi. Kwanza wazungu kwanza wapigani. Tabia hizi tumepata wapi? Mimi niwe kama balozi kwa wanaume wengine, hatutakiwi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nimefanyiwa makubwa bro. Tena inawezekana makubwa zaidi hata Shilole alichofanyiwa, lakini yeah, nakuwa cool tu, naendelea kuhandle maisha yangu.
Na wengine pia ambao bado hajaanza kumfuatilia comedian Kitenge lakini wanataka kumfahamu vizuri.
Ambao hawajaanza kunifuatilia wanifuatilie pia, watajua na wataziona kazi zangu nyingi sana, wataburudika nazo wakiingia kwenye social handles, social networks handles, kwa mfano Instagram natumia jina la Kitenge Comedian. Lakini ambao wanaendelea kuburudika na comedy zangu, mimi nawaambia sitowaangusha. Yeah, nitaende tena sasa hivi hichi kitu nilichokuja nacho, yani ndio kila siku non-stop. Hata nisipokuchekesha mimi, atakuchekesha mtu mwingine kwa kutumia idea zangu. Na ndio maana ikaitwa platform. Mimi naweka lile jukwaa. Kwa hiyo nitaweka watu tofauti tofauti pale, nitawatrain vizuri na watakuchekesha. Yes. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaomba wanipe support, pia wamsupport na msanii wangu ambaye yuko Marekani, Patel na HP. Tayari juzi tumekamilisha collab yake na Gigy Money, soon tutaachia. Na pia na collabs nyingine nyingine tofauti tofauti. Kwa mfano nilikuwa tayari nimeshaanza mazungumzo na Mario. Kwa hiyo namtafutia wasanii wengine potential kusudi wajaribu kuenda naye, kwa sababu tayari ameshaanza, anaangaliwa na anafahamika. Yeah.
Bwana wewe meneja mzuri sana. Sasa unaonaje labda tukimkamata na Rich Mavoko kidogo tumuingize kwenye management ya Kitenge?
Yeah, sio mbaya. Sio mimi nilishasema kuna wasanii ambao nimekuja kwenye game ambao nataka niwarudishe niweke kwenye game. Nikasema kuna TID, japokuwa watu walini attack, kuna Q Chief, kuna Duduba ndio kafungiwa. Yeah, umeona? Na yule kijana alikuwa analialia yule Q Boy. Yes, unaona? Nilisema watu nitawaleta kwenye industry na wenyewe watafanya. Lakini sasa hivi nakuja na huyu Patel wangu, then later on utaanza kuona hadi hawa watafanya nao collab. Yeah, niwarudishe game ya pamoja hii bana. Yeah.
Hatari sana. Bwana mfuataji wa PTV Tanzania, nilikuwa napiga story na mmoja kati ya mkali wa komedi Tanzania kwa sasa hivi, Kitenge Comedian, mmoja kati ya brother ambaye anafanya vitu vikubwa sana East Africa. Amefanya show nyingi sana nje ya Tanzania na watu wengi wanamtambua kwa kitu ambacho anakifanya. Tumepiga naye story nyingi sana. Ni brother ambaye ana uwezo mkubwa sana. Sasa ili mradi uweze kupata vitu vyake, unaweza ukamtafuta kwenye platform tofauti tofauti kama Kitenge Comedian, au sio?
Yes, kama Kitenge Comedian. Yeah.
Na ile show yako ishaanza kuruka kwenye, unairusha kwenye YouTube ama kwenye TV gani?
Yeah, kwenye YouTube itapatikana kwa jina la Da Comedy Live. Yes.
Yeah. Bwana, ili uwe mtu wa kwanza kufuatilia PTV Tanzania unaweza ukabonyeza alama subscribe, lakini pia ukabonyeza alama kengele kwa update zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zedoni, mnyama mkali. Asante.
Ki, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.